Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Karibu tena niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani katika serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Daktari Fred Matiang'i, ameapa kurejesha imani ya wananchi wetu wa Kenya ndani ya serikali endapo Wakenya watamchagua kuwa rais wa taifa letu la Kenya mwaka 2027. Matiang'i anasema hivi, yani mkimchagua atahakikisha kwamba kila kitu ambacho serikali inaambia wananchi watakifanya. Kama serikali imesema kwamba watapunguza unga, watapunguza, na wala sio kuwadanganya wananchi jinsi ambavyo serikali ambayo iko mamlakani sasa hivi inasema kwamba tutajenga barabara, miaka mitatu haijawahi jengwa. Tutaunda ajira kwa vijana, miaka mitatu ajira hizo hazijawahi undwa. So kulingana na Matiang'i anasema as we speak currently wananchi hawana imani kabisa na serikali ya Mheshimiwa Ruto. Lakini yeye anasema kwamba endapo wananchi watampea kazi atanyorosha mambo sawa sawa mpaka wananchi waamue kuheshimu, yani wananchi waamue kuamini serikali kwa kila kitu ambacho wanaambia wananchi. Bwana Matiang'i ambaye wameweza kumbandika jina la Mr. Fixer alikuwa ni miongoni mwa wanasiasa kutoka upande wa upinzani ambao waliweza kujiunga nyumbani kwake aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua wa Munyoro upande wa Nyeri County mnamo siku ya Jumapili tarehe 4 Mei mwaka 2025, mahala ambapo Matiang'i aliweza kusema kwamba serikali ambayo iko sasa hivi inacheza na akili za wananchi. Na nielewa mpenzi mtazamaji, kwa sababu nikikuwekea video ambayo niko nayo kama evidence, nilimsikiliza kwa macho yangu Matiang'i akisema kwamba ninaapa nitaondoa uchafu wote ndani ya serikali na niweze kurejesha imani ya wananchi ndani ya serikali, na wananchi mtaweza kuamini kwamba kipindi ambapo kiongozi wa serikali ameweza kuambia kitu anamaanisha atakifanya, na wala sio kuweza kuambia anawaambia ukora tupu. Kaweza kusema kwamba as we speak sasa hivi serikali ambayo iko mamlakani inadanganya wananchi. Akiyazungumza hayo aliweza kurejelea jinsi ambavyo alikuwa anafanya kazi kipindi ambapo alikuwa waziri wa elimu, kwa sababu Matiang'i aliweza kuzunguka kwa wizara nyingi sana. By the way, alianzia wizara ya ICT, akahamisha watu kutoka analog akawapeleka digital. Mnakumbuka kipindi ambapo ile TV yenye ilikuwa na mgongo kwenda nyuma tulifungiwa. Akakuja upande wa lands, alikuwa acting CS lands, akafunga mianya ya wizi wa mashamba, lakini sasa hivi wizi wa mashamba umeweza kurejea. Akaingia wizara ya elimu akafunga. Hey, even mimi mwenyewe ni beneficiary wa Matiang'i. Hakuna haja ningefanya mitihani nipate A plain niende kusomea udaktari nidunge watu sindano na dawa ambayo haifai. Alininyorosha akanipea C plain yangu, kaniambia nenda usomee kile kitu ambacho unaweza. Nikasomewa na habari. So akasema kwamba kipindi ambapo alikuwa wizara ya elimu aliweza kunyorosha mambo, na hivyo akawaambia wananchi kwamba wakimchagua rais hivi, wakimchagua kama rais atanyorosha mambo na atahakikisha kwamba wananchi wataamini serikali tena. Je, Matiang'i atakuwa Magufuli wa Tanzania? Kwa sababu Magufuli wa Tanzania aliweza kunyorosha mambo hivi.
mpaka wananchi wa Tanzania wakawa na imani na serikali. Je, Wakenya wakimchagua Matiang'i atakuwa Magufuli wa Kenya?
Wakati nilikuwa Minister for Education, mimi kazi sio shida kwangu, na kwanza kazi ikitajwa mimi nachangamka sana. Nilikuwa hapa nafungua container ya mtihani saa 9 usiku. Napiga shule 15 hapa, naanzia Muthurwa kule, Bishop Gatimu Ngandu Girls, naenda kumalizia pande ile ya Nyeri huko juu. And I was all over the place. The following day I would be in Kambi ya Moto, opening containers at 3 a.m. in the morning, kupigana na wakora wa kusumbua watoto wetu kwa shule. Sasa mimi niko tayari kupigana na watu kama hao, ndio kazi yangu. Mimi niko tayari. Na najua hiyo kazi, nyinyi wananchi ndio mnatoa hiyo kazi. Nyinyi ndio mko na kadi ya kura, nyinyi ndio mko na kipande, nyinyi ndio mtaamka asubuhi muamue ni nani mnapea hiyo kazi. Sisi wakati ukifika, ninawaahidi mkitupea hiyo kazi, mtaona vile nchi itaenda. Because we need to clean our country, we need to restore the faith of government so that people can trust the government again. That serikali ikikwambia kitu, kiongozi wa serikali akikwambia kitu, you can go to sleep and trust what they are telling you. Sio eti wanaambiwa hii tunacheza na wananchi vile tunacheza hivi. Ya mwisho, wananchi nataka kuwaomba hivi. Na mimi namshukuru Deputy President Rigathi Gachagua na Mama Dorcas kwa kutualika. This is very important to me. Wananchi, when there is a problem in a country like we have now, challenges of various kinds, you will be tempted very easily. Kwanza sasa, with the frustrations we have, disappointments, unfulfilled promises, hata viongozi wengine wanaweza kuanza sasa kutugawanya sisi wenyewe, tuanze kupigana. Hiyo maneno mnasikia tunaambiwa 41 versus I don't know what, hiyo yote ni style ya kufanya sisi tuanze kupigana, tusahau shida zetu, badala ya kutumia wakati wetu kutafuta suluhisho kwa hayo maneno yote, tuanze sasa kupigana sisi wenyewe. Watu wanapiga nduru hapa Nyeri wako na shida, kule Nyamira wako na shida, kule Taita Taveta wako na shida, kule Kakamega wako na shida. Sasa ukabila unatusaidia nini? Sisi sote tuko na shida. Basi tunatafuta namna ya kutafuta suluhisho so that our country can be managed better, na tuko tayari kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo ninawaomba wananchi, msipoteze imani, don't lose hope in our country. What we are going through is a momentary situation, and let us not be tempted to turn against each other. Mungu atatubariki. We have had some challenges before, but we always rise again. This country is built on resilience. Wakenya ni watu wa kufanya bidii. Wakenya ni watu wanajua vile tunataka kwenda mbele. Don't lose hope. Tukae pamoja, tushikane na hawa ndugu zetu hapa na dada, tushikane pamoja. Mungu atatusaidia, tutavuka hiyo daraja, na tukivuka hiyo daraja tutaenda mbele. We will fix our challenges. Hizi zote tutatengeneza.
Jinsi ambavyo umeweza kumsikiliza Matiang'i, yeye mwenyewe ameweza kujisemea na wala si maneno yangu ambayo nimeweza kuyakaanga. Yaani Wakenya wakimchagua amesema kwamba atanyorosha ile taifa. Jinsi ambavyo aliweza kunyorosha Wizara ya Usalama wa Ndani, akanyorosha Wizara ya Elimu, akanyorosha Wizara ya ICT, akanyorosha Wizara ya Mashamba, kipindi ambapo alikuwa ni acting CS. By the way, Matiang'i nakumbuka kwa karibu mwaka mzima aliweza kushikilia wizara mbili na zilikuwa zinafanya kazi vizuri. Nikwambie wizara gani hizo? Wizara ya Usalama wa Ndani pamoja na Wizara ya Elimu. Nani anakumbuka yule Nkaissery mwenye aliweza kuaga dunia? Alikuwa ni waziri wa usalama wa ndani. Matiang'i akakuwa kaimu waziri, yani acting CS for almost 1 year alipokuwa bado waziri wa elimu, na mambo yalikuwa yananyooka. Hakuna wizara ambayo ilikuwa inakosa kitu. Kumaanisha akipewa tu hivi kura, jinsi ambavyo ameweza kusema yeye mwenyewe atanyorosha mambo. Mfano, Matiang'i aliweza kusema kwamba amegundua Serikali imegundua kwamba huenda wakashindwa katika uchaguzi wa mwaka 2027. So serikali yenyewe imeweza kuamua kuanza kupanda migawanyiko ndani ya upinzani. Matiang'i ameweza kusema kwamba wewe unapata kiongozi fulani ameweza kupewa pesa, wewe kiongozi fulani ameanza kuvutwa ndani ya serikali ili kuleta mgawanyiko. Yeye akaapa kwamba hawezi, akaweza kuondoka ndani ya mrengo upinzani mpaka siku ambaye atachaguliwa kama rais. Swali ambalo nauliza hivi, Matiang'i jinsi ambavyo ameweza kuzungumza, atakuwa Mr. Fix-It ama na yeye atatudanganya jinsi ambavyo William Ruto aliweza kuwadanganya wananchi kwamba nimetenga shilingi bilioni ya kuweza kuunda ajira kwa vijana. Matiang'i akaweza kusema kwamba yeye hataweza kuongeza ushuru. Matiang'i akaweza kusema kwamba katika serikali yake hapata kuwepo na utekaji nyara. Hayo yote ambayo Mheshimiwa Ruto aliweza kuyanena kipindi cha kampeni, kumbe ilikuwa ni porojo. Yote yanatendeka. Lakini sometimes yaweza ikawa kwamba Matiang'i adanganye kwa sababu nyayo zake zinaonekana. Wizara ya Elimu, Wizara ya ICT, Wizara ya Usalama wa Ndani. Kwa sababu majambazi yalikuwa yamezoea kutumia nguo ama sare za polisi, Matiang'i akabadilisha sare, ndiposa itakuwa ni vigumu kwa majambazi kutafuta sare nyingine ya polisi, kwa sababu mashule yalikuwa yamezoea wanatumia mabasi ya shule kwenda rallies. Akaamua kubadilisha rangi za mabasi ya shule ili kuepusha viongozi wa mashule wasije wakatumia buses za shule kupiga biashara. ICT akasema kwamba kipindi cha analogi kimeweza kuisha, tunataka mambo digital, kumaanisha yuko tayari kuweza kufix ili taifa letu la Kenya. Mimi simpigi kampeni, mimi kazi yangu mwanahabari ni kupitisha ujumbe, na kazi ya mwanahabari ni kusema ukweli bila kuegemea upande wowote. Mimi nimesema ukweli kumuhusu Matiang'i na mimi nimeripoti kile ambacho Matiang'i ameweza kukisema. Sasa jukumu ni lako mpenzi mtazamaji, uweze kumsikiliza Matiang'i jinsi ambavyo ameweza kujieleza. Je, umekuwa convinced kuweza kumchagua Matiang'i? Je, unaamini Matiang'i huenda akaweza kurejesha ile taifa letu la Kenya mahala ambapo tulikuwa kuzuri, aweze kurejesha imani ya wananchi ndani ya serikali, kipindi ambapo serikali imeweza kusema kitu, serikali inatimiza? What is your take? Naomba niweze kupata wazo lako. Unahisi uchaguzi ungefanyika hii leo, upewe Matiang'i? Let's assume that Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Rigathi Gachagua, Martha Karua and the rest wameweza kuamua kumuunga Matiang'i as the presidential candidate who is going to face William Ruto. Now let's assume kwenye kituo cha kupiga kura tuko na William Ruto na tuko na Matiang'i. Utapigia nani? Je, utapigia mtu mwenye amekuambia kwamba atakuja kurejesha amani ya Wakenya ndani ya serikali, ama utapigia mtu ambaye anaendelea kuambia kwamba nitatenga, nimetenga, nimeweka kando chini ya miezi 6, miaka 10 ijayo? Sema nasi na rejea mengi tena zaidi. Continue subscribing. Ninaomba niweze kupata wazo lako mpenzi mtazamaji.